Gumzo kubwa kwa sasa ni mechi ambayo ilichezwa Simba dhidi ya AS Vita waliokuwa nyumbani katika Stade de Martyrs pale jijini Kinshasa. Ukiona watu wengi wanajaribu kama vile kuna uoga fulani kwamba Simba imefungwa mabao matano. Kuna wale mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba walionewa na kuna wengine wanajaribu kusema haya na haya, lakini ukweli ni kwamba Simba wamefungwa mabao matano halali kabisa, mabao matano ambayo yalitokana na kuzidiwa uwezo kwa maana ya mfumo, lakini na aina ya wachezaji. Aina ya wachezaji si kwamba Simba ina wachezaji ambao hawana kiwango bora, lakini Simba ina wachezaji ambao wengi wao hawana uzoefu wa michuano ya ligi ya mabingwa katika hatua hii, nazungumzia hatua ya makundi. Kwa hiyo cha kwanza Simba wakubali kujifunza, wakubali kujifunza kwa maana waangalie hiki ambacho wamekipata, kwa maana ya nini, wamekosea wapi. Ukiangalia katika mfumo, unaangalia mechi imeisha katika dakika zile, lakini bado unaona Simba wameongoza 90 zote, wameongoza kwa kuwa na position kubwa zaidi kuliko wenyeji wao, lakini wao ndio wamefungwa mabao matano, hawana hata bao moja. Walikuwa wakipiga pasi nyingi ambazo hazina faida, walikuwa wanakwenda timu ambayo imevunjika, unaweza kusema a break up team, kwa maana ya hawaunganiki pamoja kwenda kupeleka mashambulizi kwa uzito kama ambavyo unaona walikuwa wakiondoka AS Vita Club wanakwenda pamoja na mashambulizi yao yanakuwa yana nguvu. Kwa hiyo Simba wanapaswa wajifunze katika hatua hii. Kwanza wakubali wamefungwa bila kulalamika. Pili, waangalie sasa positively kile ambacho kimewatokea, kwa sababu ukiangalia pia hata vigogo kama TP Mazembe walipoteza na wao mchezo wao dhidi ya CS Constantine ya Algeria kwa kufungwa mabao 3-0 siku moja na Simba hiyo. Kwa maana yake hatua hii ya ligi ya mabingwa kwenye makundi nasemea, kuna watu ambao level yao inakuwa ipo juu. Wakikupatia nafasi ya kukuadhibu wanakuadhibu kweli kweli, yani inakuwa hakuna utani, sio mtu anakuadhibu kiutani utani. Ukikosea unaweza ukapigwa hata 7 au 10 ikiwezekana. Sasa Simba walimesa, walikosea makosa mbalimbali, kiungo chao kilikuwa chini, na nafikiri kuna watu kama Jonas Mkude inabidi waongeze kiwango chao kwa maana ya kuwa ule msaada ambao unaweza kuwa una faida katika kikosi chao. Zaidi ya hapo, Simba wanatakiwa kubadilika, kuangalia watafanya nini kwenye mechi inayofuata, kwa sababu nayo itakuwa ni ugenini na wanakwenda kucheza na timu ngumu, mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika, Al Ahly ya pale Misri, timu ambayo unajua inajulikana ndio timu iliyochukua vikombe vingi zaidi kuliko timu yoyote duniani. Kwa hiyo kazi wanayo kubwa, na sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea na kuchambua kwa ufupi fupi kukwambia kwamba nini kimefanyika, nini kinatakiwa kifanyike. Na hili la Simba, msisitizo ni huo kwamba walizidiwa na waangalie wapi walizidiwa ili kurekebisha kwa ajili ya mechi zijazo, kwa sababu wao walishashinda mechi moja, wameshindwa moja, sasa wasiruhusu kupoteza mechi nyingine. Mimi ni Saleh Ally Jembe, niko hapa Global TV Online. Tukutane wakati mwingine.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.